Mtoro TV.
Aisha Awadhi atujalie risala kwa siku ya leo. Wakati Ukhti Aisha anakuja hapa, kumbuka kwamba bado tupo moja kwa moja kupitia ZBC2 ndani ya kingamuzi cha Azam, lakini pia Babdeo Millard kwa upande wa YouTube tuko live na Dua TV Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi mbalimbali wa dini na serikali, ndugu wageni waalikwa, waandishi wa habari na nyote mliohudhuria, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema na shukrani za awali ni za Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kukutana katika ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia fainali za mashindano ya Qur'an tukufu kwa wanawake watu wazima mwaka 1446 Hijiria sawa na mwaka 2024 Miladia. Sala na salamu zimfikie mbora wa umma huu mtukufu. Sala na salamu zimfikie mbora wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetufundisha kuwa mbora wetu ni mwenye kujifunza Qur'an na akaifundisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa heshima kubwa uliotupatia kukubali kushirikiana nasi katika kukitukuza na kukienzi kitabu cha Allah aliyetukuka. Pamoja na majukumu mengi ulionayo kwa nafasi yako ya uwaziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakushukuru sana. Allah akulipe kila la heri na ajalie hii iwe katika miongoni ya mema yako siku ya mwisho. Baada ya miaka 12 tangu kuasisiwa kwa mashindano haya ya Qur'an tukufu kwa wanawake watu wazima na taasisi yetu ya UMAIF, hatimaye mwaka huu hii leo tumefikia kundi la juzuu ya juu kabisa katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an, kundi la juzuu 30 kwa mara ya kwanza. Tulipoanza mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwaka 2013 tulianza na makundi mawili, kundi la washiriki waliohifadhi juzuu moja na kundi la washiriki waliohifadhi juzuu mbili. Na mara baada ya hapo, alhamdulillah, tumekuwa tukipanda kwa kuongeza makundi ya juzuu hatua kwa hatua mpaka leo hii kufikia kundi la juu zaidi la juzuu 30, sambamba na kupanda ngazi kutoka ngazi ya kata, wilaya, mkoa, na sasa hivi mashindano haya yamefika katika ngazi ya kitaifa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika ngazi ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti tuliofanya kwa Tanzania bara unaonyesha kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam kuna hamasa kubwa zaidi ya washiriki ukilinganisha na mikoa mingine ya Tanzania bara. Na kwa kuwa kuna ongezeko katika mkoa huu kwa waliojiandikisha kushiriki mashindano haya kila mwaka, mathalan mwaka 2023 waliojiandikisha kwa ajili ya kushiriki mashindano haya katika mkoa wa Dar es Salaam ni washiriki 120, na mwaka huu 2024 waliojiandikisha kwa ajili ya kushiriki mashindano haya kwa mkoa wa Dar es Salaam ni washiriki 137. Hakika kwa kiasi kikubwa hivi, alhamdulillah, tumefanikiwa kuamsha hamasa kubwa mno kwa kina mama na jamii kwa ujumla juu ya suala muhimu la kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an.
Tunazo changamoto kadhaa zinazotukabili kiasi cha kutishia uhai wa mashindano haya. Miongoni mwa changamoto ni pamoja na ukosefu wa wadhamini wa kudumu, hali inayosababisha upungufu wa motisha kwa washindi na washiriki katika mashindano haya. Hivyo kwa nafasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, Allah aliyekujalia, tunaamini utatusaidia kupata wadhamini wa kudumu ili kuweza kufanya mashindano haya kwa ufanisi mkubwa na hali ya kuvutia zaidi, hatimaye kufikia malengo. Allah akuwafikishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya maandalizi ya mashindano haya inatoa shukrani za dhati kwa watu binafsi na taasisi zote zilizotuunga mkono kwa hali na mali kufanikisha mashindano haya, na inatoa wito zaidi kushirikiana nasi, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hali kadhalika, kidole kimoja hakivunji chawa na changalizi ya chungu huua hata ndovu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika tunafurahi mno kupata fursa, kama utapata fursa ya kututembelea ili tuweze kukuonyesha shughuli zetu na pia kupata ushauri na mawazo na nasaha zako juu ya harakati zetu mbalimbali tunazozifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee kabisa tunapenda kukushukuru kwa mapenzi yako na kwa kutenga muda wako wa thamani, kwa uamuzi wako mzuri wa kushirikiana nasi vijana wako tunaofanya kazi ya kuienzi Qur'an, kufundisha maadili mema na kuleta ustawi wa taifa katika jamii. Tunamwomba Allah wepesi, tunamwomba Allah afanyie wepesi katika jukumu lako na akuhifadhi wewe na familia yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa na heshima na taadhima, kamati inapenda kutumia fursa hii kuomba ufikishe salamu zetu maalum kwa kipenzi chetu mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia tunakuomba ufikishe salamu zetu maalum kwa kipenzi chetu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunawaombea kwa Allah siha njema, umri mrefu na wenye heri, waendelee kutuongoza vema insha Allah. Amin, amin, amin. Asante sana mgeni rasmi na karibu sana Umaif.
Mgeni rasmi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Waziri wa Maendeleo ya
Hii ni Mtoro TV.